Kwa mwaka huu 2021 tumeona nchi ya Kenya ikishambuliwa zaidi na mastaa nje ya Kenya kwa kuhusu nchini humo, licha kwamba hatujaona wingi wa matamasha ya wasanii wa Kenya wenyewe kihusu nchini kwao, lakini tumekuwa tukiona wakiwa wanawasindikiza wasanii nje ya Kenya ambao wamekuwa wakipewa nafasi kwenye matamasha makubwa nchini humo. Kwa haraka haraka, wasanii ambao wameweza kupata nafasi kuhusu nchini Kenya kwa mwaka 2021 ni pamoja na Nasty C kutokea South Africa, Adekunle Gold kutokea Nigeria, Omah Lay kutokea Nigeria, Mr Eazi kutokea Nigeria, Peruz kutokea Nigeria, Sarkodie kutokea Ghana. Na hao ni kwa uchache tu. Sasa kuna baadhi ya mastaa ambao wameanza kuchukizwa na hili, yani kutokuona wasanii wao wakipata nafasi kwa kuhusu kwenye matamasha yao wenyewe. Bet matamasha haya yanaongozwa kwa wasanii ambao wanatoka nje ya Kenya, na ERIC OMONDI pia yupo hapa. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ERIC OMONDI wenye wafuasi zaidi ya milioni 3 ameshare kipande cha video kupitia mahojiano ambayo alikuwa amefanyiwa na Jalango, na kwenye kipande hiki ameweza kuonesha kuchukizwa na hili ambalo linaendelea kwa sasa upande wa kiwanda cha burudani kwa nchini Kenya. Msikie hapa.
Entertainment industry in Kenya is asleep. Artists have become predictable, redundant, and boring, and that is a good space for you to take over. Most, if not all, artists are no longer as creative. We are living in the dark ages of Kenyan music. Tanzania wanatupiga na Nigeria. Nigerians are here every weekend, and Kenyan musicians have become curtain raisers. Wanalipwa 30K, wakienda backstage wanasukumwa. It is a disgrace. The industry is a disgrace. And I'm speaking to all the artists that we need to wake up na tuache kufanya vitu haraka haraka, halahala. Watu kama Diamond wasitung'arie. We have become clowns in our own country. Etana was here, sijui Omah Lay, sijui who. It is not, we are not blaming any corporate, I'm blaming the artist. We need to wake up and put in the work. ERIC OMONDI puts in the work. I'm the only artist who pats myself on the back. There is no artist that works as hard as ERIC OMONDI, and you know it. So we need to call upon musicians to wake up, entertainers to wake up. We are a cemetery, bro. We are a cemetery. Our glory is gone. Hakuna musician hata mmoja na tea hapa Kenya. And it's not personal. If I'm going to call myself the president of comedy or entertainment, then that is my work, to tell the entertainment industry that nyinyi ni kaburi, bro. It's dead and buried. It's embarrassing. And ask yourself why there are no more Kenyan concerts. Every poster has Jalango, ERIC OMONDI, Fred Omondi, Ngamwaya. Jalango, Fred Omondi, ERIC OMONDI, Ngamwaya. Where's Willy Paul? I see Khaligraph. I don't know where Sauti Sol is. I spoke to Bien akaniambia plan yao. I pray to God. It's a very good plan. Pray to God. Venye Gabu na Frasha walitoka, Wyre akanyamaza, Jua Cali akanyamaza kidogo. Bro, I'm begging the entertainment industry to bring back our pride. And it's the easiest thing to do. It's just to wake up and to be current and to be creative.
So hayo ni maneno ya ERIC OMONDI juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye kiwanda cha burudani nchini Kenya, wasanii wa nchi hiyo kutokupewa nafasi zaidi, lakini wasanii wa nje wakitukuzwa na wasanii wa ndani kupewa nafasi tu ya kusindikiza wasanii hao na tena kulipwa pesa ndogo sana, lakini pia kutokuthaminiwa katika matamasha hayo. Sasa mara baada ya kuweka kipande hiki cha video, aliamua pia kusindikiza na caption hii: kiwanda cha burudani nchini Kenya kimekufa, tumepoteza kabisa nafasi yetu. Tumekuwa kama shimo la wafu. Inashangaza sana kuona wasanii wetu wanapanda kwenye majukwaa kuwasindikiza wasanii wa kimataifa kwenye ardhi yao ya nyumbani. Kila weekend kuna wasanii wa kigeni 4 mpaka 3 katika mji wa Nairobi. Muziki wa Gengetone umekufa na kuzikwa. Leo namuona Joe Muchiri ambaye anakuja na tour yake ya mapiano. Yani ni ujinga kuona tunatoa nafasi hata kwa muziki wa South Africa kwa kiasi kikubwa. Tena nchini kwetu kwa mwezi ama piano tour tumepoteza kilicho chetu. Si chini ya wiki mbili Etena, Omah Lay walikuwa hapa na Konshens atakuja sio muda. Kwani haya ni matamasha ya wasanii wa Kenya, akawa kama ameuliza. Akaendelea, tumebaki makapi, tusona lolote, tunachukiza sana. Inabidi tujiangalie tena, tuirudishe ile nafasi ambayo tulikuwa nayo. Inabidi tuwekeze zaidi kwenye sanaa yetu. Kafu imekwisha kuondolewa, inabidi tuamke tufanye kazi. Ndiyo tunaweza. Tunao uwezo wa kurudisha thamani ya muziki wetu ambao tumeupoteza, tena mpaka kuwafanya South Africa kuandaa tamasha la Gengetone huko kwao Joburg. Tufanye muziki wetu uweze kuumiza kwenye mataifa mengine na miji yao kila weekend. Hayo ni maneno ya ERIC OMONDI baada ya kuonyesha kuchukizwa na wasanii wa nje kupewa nafasi zaidi nchini humo kuliko wasanii wao.
Comments za mashabiki pia hapa kupitia posti hii ya Eric Omondi umeonyesha sana kumuunga mkono kwa hiki ambacho ameamua kufunguka. Huenda sasa tasnia ya Kenya kaamka na kuliangalia hili kwa macho mawili. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.